Na mtazamaji wa Trend TV, bwana, huko mtandaoni katika kurasa mbalimbali, habari ambayo imetrend leo ni kuhusiana na mafanikio makubwa ambayo Diamond anazidi kuyafikia akiwa ndo Mtanzania wa kwanza au mwana Afrika Mashariki wa kwanza kama sikosei kufikisha followers, kufikisha subscribers milioni 10 YouTube. Umeona bwana, Diamond amevunja rekodi katika wasanii wote ambao unawajua wewe hapa Afrika, hususan huko kusini mwa jangwa la Sahara, ukizungumzia Burna Boy, Davido, Wizkid, Rema na wengine wengi, wakina Fally Ipupa na wasanii wote ambao pia unawajua huko South Africa, wote hakuna hata mmoja ambaye ameshawahi kufikisha subscribers milioni 10 YouTube. Kwa hiyo Diamond ndo anaweka mark kwamba ndo msanii wa kwanza kwa upande huu kufikisha subscribers milioni 10. Kwa hiyo hii ni moja kati ya milestone kubwa sana, pongezi sana kwake Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile ni kwamba hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue akiwa ameandika kwamba Diamond Platnumz amefikisha subscribers milioni 10 kwenye mtandao wake wa YouTube. Simba anakuwa mwanamuziki wa kwanza kabisa kutoka ukanda huu wa Sub-Saharan Africa kufikisha subscribers hao na kuendelea kumfanya kuwa wa kwanza na wa kipekee kwa upande wa kusini mwa jangwa la Sahara mwenye subscribers hao. Hongera na heshima kubwa sana ziende kwake Diamond Platnumz. So kiukweli hii ni milestone ambayo ni kubwa kiukweli, lakini pia unafahamu kwamba system ya YouTube ni kwamba ukifikisha subscribers laki unapata tunzo ya silver, ukifikisha subscribers milioni unapata tunzo ya gold, lakini pia ukifikisha subscribers milioni 10 unapata tunzo ya almasi, yani ya diamond. Na yeye mwenyewe jina lake ni Diamond Platnumz, kwa hiyo kuna tunzo ya Diamond inatumwa kutoka YouTube kwenda kwake. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo ni very exciting, hususan pia ni very inspirational kwa ma YouTubers wote, mashabiki wote wa muziki mzuri, mashabiki wa Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla. Ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.